Kiberenge cha Ivory Coast mlangoni Yanga. Imebainika kuwa Yanga wapo katika mazungumzo ya kumsajili winga raia Ivory Coast Aubin Kramo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini humo. Kramo mwenye umri wa miaka 27 anatumia zaidi mguu wa kushoto huku akiwa anamudu vyema kucheza winga zote za kulia na kushoto, ambapo msimu uliopita alifanikiwa kuifungia timu hiyo mabao 9 na kutoa pasi 8 za mabao. Chanzo kutoka nchini Ivory Coast kimesema kuwa Yanga wapo mazungumzo ya kumsajili winga huyo ambaye ni moja kati ya wachezaji bora ndani ya ligi ya Ivory Coast. Pia chanzo hicho kimeongeza kuwa Yanga wamehitaji pia huduma mchezaji mwingine kutoka timu hiyo anayekipiga katika nafasi ya beki wa kulia, huku pia mazungumzo yakiwa yanaendelea kwa pande zote mbili. Na nukuu maneno yake, ni kweli Yanga hapo katika mazungumzo kwa ajili ya kumpata winga Aubin Kramo ambaye amekuwa na misimu miwili hapa ASEC, lakini sio huyo tu bali hata beki yule wa kulia Kossia Attohoula Yao pia Yanga anamhitaji na wapo pia kwenye mazungumzo. Hakuna jambo ambalo limekamilika mpaka sasa kutoka kwa wachezaji wote hao wawili, ila Yanga hapo katika mazungumzo nao ya kuwasajili. Kama watafikiana na uongozi basi watasajiliwa, kilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na usajili wa Yanga alisema kuwa Yanga kila msimu huwa inafanya usajili, lakini usajili wa msimu ujao utakuwa usajili mzuri wenye manufaa kwa timu na sio kuwafurahisha watu. Hivyo wapenzi wa Yanga watulie, kwani uongozi unafahamu nini unafanya, alisema kiongozi huyo.